Majina naitwa Idi Magohe, ni mwanzilishi wa mifumo ya Dproz.com ambayo lengo lake ni kukutanisha vipaji na waajiri. Changamoto kubwa zaidi ni ukosefu wa taarifa wa ajira ambazo zipo. Watu wengi huwa wanaomba nafasi za kazi ambazo zinajulikana sana. Mfano mdogo, TRA hivi karibuni imetangaza nafasi za ajira kama 1800, 1900. Wamepokea maombi kama 135,000. Kwa hiyo watu 1,000 na kitu wameajiriwa, lakini watu kama 120,000 bado wako kwenye soko la ajira. Wakati huo huo, kuna kampuni zingine mbalimbali ambazo sisi pia tumezisaidia kupata watu ambazo zinatangaza kazi lakini hazipati maombi ya kutosha kabisa. Nini maana yake? Kwamba kuna watu ambao wako kwenye soko la ajira lakini hawapati taarifa za ajira. Sasa fikiria kwamba huyu muombaji ambaye aliomba kazi TRA labda hakufanikiwa kupata usaili au kupata kazi, kama angekuwa kwenye mfumo wa Dproz angeweza kuwa anapata taarifa ya nafasi zingine ambazo anaweza kuwa strong candidate, anaweza kuwa ana nafasi zaidi ya kupata hiyo nafasi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sisi kama Dproz kazi yetu ni moja tu, kukutanisha vipaji na nafasi za ajira, kuhakikisha kwamba nafasi yoyote ambayo iko wazi nchini Tanzania inamfikia kila mmoja wa watu ambao wako kwenye soko la ajira wanatafuta nafasi hizo. Sasa baada ya kuwa amepata hizo nafasi, uamuzi wa kuomba ni wa kwake yeye, lakini hahitaji hata kunyenyuka ndani kutumia cost za nauli na vitu kama hivyo kwenda kusambaza bahasha kwenye kampuni mbalimbali. Wito wa kwanza kwa Watanzania, kama Mtanzania uko kwenye soko la ajira, aidha labda uko chuoni unategemea kuwa kwenye soko la ajira, au uko kwenye soko la ajira unafikiria kuwa kupanuka kwa kuomba nafasi zingine za kazi mbele ya safari, tunakushauri ujiunge na mfumo wa Dproz. Mfumo wa Dproz ukishajiunga tu wenyewe unaanza kukuletea kazi hata kama hautafuti. Kazi zinakuja kimya kimya. Kwa hiyo hata kama hautafuti kazi, unaweza kujua soko la ajira linaendeleaje, waajiri wanatafuta nini, ni utaalamu upi uko kwenye demand kubwa, ili uzidi kuweza kujiweka tayari kwa nafasi za kesho, badala ya kuwa tu umekaa na haujui soko linaelekea wapi. Kama uko chuoni, wito ni ule ule, kuwa Dproz ili huwa unapata hizi recommendation za kazi kila wiki, kila siku, na ujue soko linaenda wapi, ili uchukue kozi mbalimbali ambazo zinakusaidia kuwa kwenye mlolongo wa ajira ambayo utakuwa unaitaka. Wito kwa serikali ni kushirikiana na sekta binafsi, mfumo kama wa kwetu wa Dproz ambao unawasaidia Watanzania kujua nafasi za kazi ziko wapi na zinahitaji wataalamu wa aina gani. Tukirudi kwenye mfano wa kwanza, kwa wale watu 120,000 ambao hawakufanikiwa kupata kazi za TRA wameishia wapi? Mifumo kama ya kwetu inawasaidia kuwaweka kwenye utaratibu kwamba inawezekana kwamba ulikosa hii kazi kwa sababu labda ya gaps moja, mbili, tatu. Tunawapa recommendation kwamba ukijifunza labda kitu kimoja, kitu cha pili, labda ukipata uzoefu labda wa internship mahala, inawezekana miezi miwili mitatu kutoka leo hizo nafasi zikawa ni za kwako. Kwa hiyo wanakuwa kwenye system ambayo inawasupport moja kwa moja badala ya kuwaacha wahangaike wenyewe. Kwa hiyo mfumo wa kwetu sisi wa Dproz, dproz.com, lengo lake ni kumshika bega kabisa kijana wa Kitanzania, professional wa Kitanzania, kuweza kuwa na career yenye mafanikio, kuweza kujua ujuzi wake unathaminika wapi na nafasi zipi ambazo zinaweza kuwa zinamhitaji. Na kitu kama tulivyosema, changamoto kubwa kabisa kuliko zote ni ukosefu wa taarifa. Mfumo kama Dproz tunajua historia ya nafasi za kazi ambazo zinatangazwa. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni rahisi kurecommend kwa waombaji au wanafunzi ni njia ipi wanaweza kwenda au ni utaalamu upi ambao una demand kubwa sokoni. Kwa hiyo itawafanya sio tu kwamba kuchagua kozi, kwa sababu kozi mara nyingi huwa ni baseline, lakini huwa kuna zile elective course, kuna zile kozi nyingi ambazo ni optionals ambazo wanafunzi vyuoni wanaweza akachagua. Sasa kwa kujua ni utaalamu upi ambao uko kwenye demand kubwa sokoni, mtu kama anaanza labda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, au mwanafunzi mwaka wa pili, wa tatu, anaweza kuanza kuchagua somo kwa malengo. Labda mtu anataka kuwa labda accountant.
Tunamwambia na kwa miezi 3, miezi 6 iliyopita, hizi ndizo kampuni ambazo zilikuwa zinatafuta watu wa accounting, hivi ndio utaalamu walikuwa wanautaka, hii ndio miaka ya experience walikuwa wanaitaka. Alafu hapo hapo pia tukatoa mapendekezo ya nini anaweza kufanya ili kujiweka tayari kwa ajili ya soko la ajira. Kwa hiyo hiyo ni use case au ni changamoto ambayo tunaisolve moja kwa moja, na ndio lengo, na ndio maana tunasema kwamba sisi ni career companion, kwamba hatusemi tu kwamba njoo uangalie nafasi upo alafu tunakuacha, tunakushika mkono kutokea mwanzo mpaka unavyoelekea kuhakikisha kwamba unafanya vizuri zaidi kwenye career yako. Kwa sasa kazi yoyote ile ambayo inatangazwa kwenye mtandao ipo kwenye mtandao wetu wa Dproz. Kwa hiyo kwa maana kwamba kampuni yoyote ile ambayo imetangaza kazi labda kwenye website yao, imetangaza kazi labda kwenye media zingine, imetangaza kazi labda LinkedIn, imetangaza sehemu mbalimbali, sehemu ambazo kwamba ni vigumu kwa mtu anayetafuta kazi kufika kwa wakati mmoja, zote zipo kwenye mfumo wetu wa Dproz. Kwa hiyo makampuni zaidi kama 4,000 yako Dproz. Kwa hiyo kampuni, kwa hiyo ukienda sasa dproz.com utakuta kazi mbalimbali ziko pale, ziko wazi, zinahitaji waombaji. Serikali tunaweza kusema kwamba ni kila mtu, hata sisi, hata wewe, nani, pia ni serikali. Kwa hiyo kwa namna ya kusave public, waombaji wa kazi ambao wanaweza kuwa wanatafuta kazi serikalini tunawafikishia taarifa, lakini proactively kwamba ni kwa sababu sisi lengo letu ni kumsave zaidi huyu mtafuta kazi ambaye mara nyingi anakuwa yuko peke yake. Kwa hiyo sisi tunaenda above na beyond kuhakikisha kwamba taarifa anazozihitaji anazipata bila kusubiria tamko au agizo kutoka serikalini. Lakini tuna imani kwamba mbele ya safari kunaweza kuwa na nafasi ya ushirikiano na serikali. Kwa mfano, serikali ina mfumo tu mzuri wa Ajira Portal ambao maombi yote ya kazi serikalini yanapitia pale. Kumbuka kwamba yale ni maombi, kwa lazima mtu awe amepata taarifa ndio aombe. Kwa hiyo nafasi yani gap ambayo sisi tunaiziba ni kile kitendo cha kumfikishia mtu taarifa, bana, kuna kazi huko Ajira Portal, nenda ukaombe. Kwa hiyo tunadhani kwamba kunaweza kuwa na namna mbalimbali ambazo tunaweza tukashirikiana na serikali kuongeza ufanisi, especially inapokuja kwenye swala la kuchagua wakina nani wawe watahiniwa wa kufanyiwa interview. Sisi tuna mifumo ambayo ni mizuri, mifumo ambayo inatumia akili ya AI. Kwa hiyo ni rahisi kufanya ni kuchagua wakina nani wafanyiwe usahili, na ni kitu ambacho tumekifanya kwa muda mrefu na tunakifanya kila siku, kiasi kwamba kila leo hata wewe ukienda kwenye mfumo wetu wa Dproz ukasema tu profession yako ni ipi, kazi unazozitaka ziko wapi, unaanza kupata recommendation ya kazi ambazo unaenda nazo pamoja na confidence level kwamba asilimia kwamba hii kazi unaendana nayo kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo nadhani kunaweza kuwa na nafasi ambayo tunaweza tukashirikiana, lakini hatusubirii paka tupewe agizo tushirikiane. Kwa hiyo tumeanza sisi kuplay part yetu. Hawa watu wengi ambao wanakata tamaa sio ni wapo wengi, sio tu ambao wamefika level mpaka wamehitimu. Kuna watu wako ngazi za chini kabisa. Mimi nina mifano ya moja kwa moja, vijana wadogo kabisa, anakuta yuko form 1, form 2, anataka kuacha shule. Kwa nini? Nasikia hamna ajira. Kwa hiyo changamoto sio ukosefu wa ajira, lakini changamoto ni namna ambavyo tunaliongelea hili swala. Unakuta tu mtu bila kuwa na taarifa za kutosha, especially kwamba watu ambao wana ushawishi mkubwa wanayasema sana haya maneno. Haya maneno yanawaathiri zaidi wale watu ambao bado hawajaingia kwenye system, kwa sababu wanakata tamaa kutokea mwishoni. Huyu mtu ambaye ameshahitimu hata akisikia hamna ajira tayari ana vigezo, anaweza kesho akabrush up CV yake akapeleka sehemu. Lakini huyu mtu ambaye amekata tamaa huku mwanzo kabisa, kwa sababu alimsikia mtu mwenye ushawishi anasema kwamba hamna ajira, akakata tamaa, hata akaamua hata kuacha shule, akaingia kufanya biashara zingine mtaani, yeye ndio anaathirika kabisa. Kwa hiyo swala la msingi kabisa hapa ni kuonesha kwamba ni kweli kwamba ajira zipo. Inawezekana kwamba hazipo kwa kukava watu wote, lakini zipo kama watu wanapata taarifa, wanafuatilia ajira ambazo ni rasmi, kwa sababu kama nilivyosema awali, kama mimi profession yangu labda ni mambo ya mifumo, hata ukinipatia ajira 3,000 ambazo zinahitaji daktari wa moyo bado mimi hazinisaidii. Kwa hiyo kitu cha msingi nipate zile ajira ambazo ni mahususi kutokana Na utaalamu wangu au kutokana na mafunzo yangu. Kwa hiyo Dproz lengo lake ni kuchakata kabisa hizi kelele za kazi nyingi kukuletea zile kazi chache kabisa ambazo ni mahususi, ambazo unaweza ukaomba ukaitwa hata kwenye usaili, ambazo hata kama usipoitwa kwenye usaili tutakwambia nani gaps ziko wapi, ili ujiandae kiasi kwamba wakati mwingine usije kukosa nafasi kama hiyo. Kwa hiyo tunafikisha taarifa kwamba nafasi zipo, lakini kubwa zaidi nafasi ambazo ni mahususi. Na hatuko sio tu upande wa waombaji, lakini pia upande wa waajiri tunawasaidia mifumo ambayo inawarahisishia kutafuta akina nani wawafanyie usahili kwa haraka zaidi. Kwa badala ya HR kukaa kupitia CV 500 kama mfano wa TRA kwa wiki nzima, ni gharama kubwa sana. Chukua hizo CV zote 500 unaweka Dproz, dakika 2 umeshajua hawa watu 10 hawapo, wapigie simu. Kwa hiyo unakuta unatumia muda wako mwingi kama mwajiri kudili na wale watu ambao wanaweza kuwa ni fit, lakini pia kutokuwapoteza wale watu ambao ni fit wakati huu ambao kwamba unapoteza muda wa kureview maombi 500 bila sababu, wakati nafasi unayo moja, kwamba sababu kadri unavyozidi kuchukua muda mwingi, huyu mtu anaweza kaenda kwa mshindani wako, na kwa hiyo unajikuta kwamba unazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo tunasaidia pande zote mbili ili kusudi kwamba wale watu ambao wana vigezo wapate nafasi na nafasi za muhimu zijazwe kwa haraka zaidi ili tuendeleze ujenzi wa taifa.